Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, ama baadu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu mnenisikiliza katika mitandao yote ya kijamii sasa hivi, na ninyi ambao mko katika holi hili mmeacha shughuli zenu, kwanza tutakuwa wezi wa fadhila kama hatukumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hatuna budi kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini tumekuiteni hapa? Tumekuiteni hapa kuja kukupeni taarifa, kwa sababu la kwanza kabisa kiama kinakaribia. Tumekuiteni hapa tuzinduane kwamba kila aliyejisahau ajue kajisahau yeye, lakini Allah hajamsahau. Na ndiyo maana katika hutuba zote walizozitoa mashehe hakuna hata mmoja aliyewahi kusema wala atakayewahi kusema kwamba sisi hatuko chini ya fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikurejesheni kinyuma kidogo, miaka 10 iliyopita shughuli za mihadhara zilikuwa zikiendelea ulimwengu mzima. Baada ya hapo watu tukawa tumetulia, sio kana kwamba tulikuwa kimya, hapana. Watu walikuwa wanafanya mihadhara nje ya nchi. Watu wameenda Kongo, wameenda South Africa, watu wameenda Japani, watu wameenda wapi kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah. Tumeona turudi sasa hivi tuwakumbushe Waislamu majukumu yao, na ndiyo maana kuna msemaji mmoja hapa alikuwa akiwataja watu niliyekuwa nao, watu tulianza kufanya nao kazi ya dini ya Allah, ambao sasa hivi hawapo katika ulimwengu huu, wako akhera. Inawezekana mimi na wewe muda si mrefu tutaungana nao walipo. Sasa ni kitu gani ambacho kitatufanya sisi na Mwenyezi Mungu awe radhi na sisi toka tulipozaliwa, tulipotoka kwenye matumbo ya mama zetu, tumemfanyia nini Allah? Kama alivyosema ndugu yangu Mwaipopo, huyu Mwaipopo tumefanya naye kazi ya Allah. Huyu hapa ndugu yangu Sharifu, huyu kijana mdogo sana huyu, tumekwenda naye Kongo, imepigwa guruneti kwenye vita. Sisi tunaendelea kufanya kazi ya Allah. Ndio kwa mara yangu ya kwanza nimeona mtu amebeba paka alizani mtoto Kongo. Kama alivyosema Sheikh Mwaipopo, watu wanatudhalilisha sana. Ukiingia misikitini kuambia toeni pesa, hawataki, wanasema nyie omba omba. Kwingine wanatoa. Sasa tunachotaka kukuambieni hivi, msitoe hela zenu. Anayetaka asitoe hela akae na hela zake tu, lakini kila mtu ajue itafika siku Allah atataka umueleze kiasi ulichokusanya duniani umekifanyia nini mbele ya Allah. Wewe una mpaka ndugu yangu huyo anakuja huyu Daniel Mwankemwa huyu hapa.
Dawa sana ili jitu, lakini alisilimu hivi. Ili huyu hapa huyu. Daniel Mwankemwa. Huyu mimi aniwezi. Sio yeye tu. Na rafiki zake ana kundi lake watu 10 huyu. Wakiniona wananikimbiaga vibaya. Sasa kama wewe umejaliwa na hela, wengine hatujajaliwa hela. Tumejaliwa kusema. Kina Dr. Sule hapo. Dr. Sule huyu anakuelezea ni namna gani Mungu amemuumba nyuki. Lakini angalia Sule anadhalilika. Mwingine katoka kusema hapa mimi nakaa Buguruni, nakaa Buguruni kweli. Lakini ningekuwa nacheza mpira ningekaa Msasani. Haki ya Mungu. Ningekuwa napiga mpira nimepangiwa Msasani, lakini nakaa Buguruni kule, likija mvua mimi nakimbia kwanza mpaka mvua ikatike kule. Lakini kwa sababu gani? Duniani tunapita tu. Miaka 60, 63 safari. Wenye hela wote, wote unaowaona, wenye hela, maskini, sijui nani, wote tuko safari. Ndio maana Bwana Mtume anaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia nini? Anamwambia innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wote wanayekufuata ni maiti watarajiwa. Dunia nzima umuone tajiri, maskini, sisi sote ni maiti watarajiwa. Tunachosubiri kila mtu na muda wake.
Wasalimie. Sasa wasalimie Sheikh kwa sababu
Ndiyo maana tumewaiteni hapa tuwakumbusheni. Mtu mwingine anasema oh, nyie mnaenda pale mnataka mtukane watu. Tutukane nani? Unamtukana nani? Hivi ni nani nyinyi anaweza akainua mdomo hapa akamtukana Magufuli? Nani? Nani? Nani anaweza akainua mdomo akamtukana Shehe wa BAKWATA? Nani? Nani anaweza akainua mdomo akamtukana waziri mkuu hapa? Nani? Kwa sababu Uislamu unataka hekima. Wallahi nakwambia kuna mtu anaweza kuwa sio Muislamu akakufanyieni mambo kuliko Muislamu mwenzenu. Wallahi nakwambieni, kinachotakiwa sasa hivi watu warudi kwenye msimamo, mtu ajue dini yake, kwa sababu ile time sasa hivi mtu kuwa na matumaini ya dunia yanaondoka, kwa sababu dalili zote za kiyama zimeonekana. We sisi wakufika kuomba, wakuomba spika mbili tatu, wakati watu nyinyi Waislamu hasa Tanzania, Waislamu wa Tanzania wana hela. Wallahi Waislamu wa Tanzania hela wanazo. Alafu msitulaumu kwa nini hatufanyi mihadhara. Kuna sehemu nyingine tunatakiwa twende mbali, nauli hatuna. Tukienda misikitini watu hela hawatoi, hawataki. Yule pale angalieni, nataka nikupeni mfano mdogo tu, mfano mdogo tu. Juzi Rais Magufuli alikuwa Chamwino, kaangalia nyumba yake ya ibada akaona nzuri, akaangalia nyumba ya Waislamu matajiri hao matajiri, akaangalia nyumba ya Waislamu akasikitika sana, kachukua bakuli kanisani, yule mzee kaanza kuchangisha. Mtoto wa kwanza aliyemtia moyo, msichana mdogo sana, anafanya biashara, akasema, Rais, mimi nachangia 400,000 nyumba ya Mungu ijengwe. Shehe mkuu ameenda kufungua msikiti juzi pale. Nataka nikuulizeni, matajiri wa nchi hii walikuwa hawajui kama pale panahitajika msikiti?
Wanajua bwana.
Wanadharau, wanatudharau sisi. Tutaonana kiyama. Kiyama ndio tutaonana, nyinyi na hela zenu na sisi katika kutangaza dini ya Allah. Ndio maana tunakimbilia kwa nyinyi watu wadogo wadogo wenye mia mia, toweni hela zenu nyinyi, toweni.
Allah kama kukupeni hapa na kuwekeni, atakupeni janna. Tunataka tukuombeni. Mihadhara ipo, wala serikali haijakataza kufanya mihadhara. Kilichokatazwa mtu kumtukana mtu, lakini kutangaza Qur'an, kutangaza Injili kwa maneno ya hekima mazuri, wala hilo halina tatizo. Na kikubwa ni kudumisha amani,
Naam. Naam.
kudumisha amani.
Sahihi.
Ninyi wengine hamjaenda nchi za vita, ndio maana utamkuta mtu anasema tuandamane sijui nini. Wewe ulishawahi kusikia mlio wa bunduki? Wewe ulishawahi kusikia mlio wa bunduki? Risasi ulishawahi? Maana risasi ikilia pa mawili, imekukosa au imeingia.
Na jela wajakaa, wewe umeshakaa jela.
Na watu wengine jela hawajaenda.
Waombe Mungu aende jela.
Si wenzenu tulishakaa jela. Nani hajajua kama asiyejua nchi hii mimi nimekaa jela nani? Au nchi za nani? Mimi nishakaa jela.
Tena kwa ajili ya Mungu.
Na niliwaambia hii kazi ingekuwa baba yangu au mamangu ishaacha. Lakini naacha, naenda kumwambia nini Allah? Pesa sina, gari nzuri sina, nyumba nzuri sina, basi hata pepo Allah akaninyime. Ndio maana mnaona wenzenu tunajitahidi hapa. Tena tunatukanwa matusi sana. Tunawashukuru Waislamu waliotoa sadaka zao, wamechangia mpaka tukapata holi hili, wamechangia wakatoa hela watu wanywe maji.
Tena asilimia watu wa nje hao, wa ndani wanatoka hata moja.
Na kuombeni Waislamu, kumtukana mtu Allah hajafundisha. Waiteni watu kwa maneno mazuri na mawaidha ya hekima.
Lazima
Mawaidha tu. Mimi kuna sehemu nilikwenda kuhubiri dini, katokea mtu sio Muislamu kama Daniel Mwankema, akaniuliza, Ustazi Mazinge, kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha ana miaka 9? Nikamwambia, kwani wewe yule dada yako baba yake na mama yake wamempa Mtume, wewe kinachokuuma nini? Dakika 10 nyingi kaja kusilimu. Maneno ya hekima kabisa, maneno mazuri. Mtu unapomwambia, unapomsifia, Daniel Mwankema umependeza, tisheti yako nzuri, kiatu chako kizuri, tatizo lako hujaa Muislamu tu anafikiria, lakini kweli kumbe Uislamu mzuri, anakuja na silimu. Huyu hapa Daniel Mwankema. Na tumuombee dua huyo asife, awe Muislamu. Semeni amin.
Utakusilimu?
Kuna mtu hapa anataka kusilimu, takbiri. Umeona mwana, kuna mtu anasema nahitaji kusilimu, mimi Mary Elias Kisanga. Takbiri. Mama Mary anataka kusilimu. Angalia, Bwana Mtume anasema ukimsilimisha mtu mmoja unapata nyumba ya dhahabu peponi. Na wale wanaishuhudia wote, wakati huyo anatoa anaingia kwenye dini ya Allah, basi na nyinyi mnamwambia ya Rabbi, matatizo yenu, makosa yenu, mpate msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama Mary utasilimu sasa hivi. Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi Mama Mary?
Halo.
Njoo Mama Mary hapa, usimame hapa.
Halo, halo.
Njoo Mama Mary usilimu. Mashaallah. Anasema anatoka kanisa la Pentecost. Pentecost.
Au hajapaite.
Aje tu hapa. Aje hii, kwa sababu hii inarushwa live. Njoo mama, njoo. Njoo mama uingie kwenye dini ya Allah. Alafu wewe unachangia hela unakosa kupata thawabu. Huyu alioingia, huyu anaingia kwenye dini, kila aliyetoa hela yake anahusika. Asante dadangu.
Halo, halo, halo.
Mike haisemi, nimpe ya kwangu, tutatumia hii.
Haya, haya.
Tutatumia hii hapa moja. Sogea hapa dadangu.
Haya, haya.
Sogea hapa dadangu.
Allahu Akbar. Hii hapa tayari sasa.
Chukua dadangu. Inshallah dadangu sasa hivi Unaingia kwenye dini ya Allah, tutakutamkisha maneno, naomba unifate. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashahadu an la ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa shahadu anna Muhammadan Rasulullah.
Unanifatisha kwa Kiswahili sasa. Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Sijasikia takbir. Dada yangu, nimeona hapa jina lako ulikuwa unaitwa Mary, ni Pentecost.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu?
Mariam,
Mariam. Takbir! Mama wa Isa bin Mariam. Una miaka mingapi dadangu?
19.
19. Ushaolewa?
Bado.
Bado, mashaallah. Mwenyezi Mungu akujalie wewe na familia yako, atujalie na sisi, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Na mwisho tunakusisitizia, fata Uislamu usifate Waislamu.
Sawa.
Fata Uislamu usifate Waislamu. Kuna Waislamu wengine hawajui nini Uislamu. Unaweza kumwona Muislamu akanywa pombe ukasema Uislamu unaelekeza vile. Uislamu hauelekezi mtu anywe pombe isipokuwa yule. Kwa hiyo ufate, usome Qur'an ili ujue Mwenyezi Mungu anasema nini katika Uislamu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu akujalie wewe pamoja na sisi.
Shukrani.
Tuseme takbir, takbir. Asante dada yangu, shukrani, sadaka yako hiyo.
Shukrani.
Asante, asante dada yangu, Mwenyezi Mungu akujalie. Mama zangu, dada yetu huyo mpokeeni, mashallah, mtunzeni, mpokeeni dada yenu huyo, ameingia kwenye dini ya Allah. Takbir. Tayari kishabadilika, kishabadilika tayari. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Kwa hiyo nataka nimalizie, nataka nitoe wito kwa Waislamu na wale ambao si Waislamu. Sasa hivi turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukristo hauruhusu mtu afanye zinaa. Uislamu hauruhusu mtu afanye zinaa. Ukristo hauruhusu mtu aibe. Uislamu unakataza mtu aibe. Ukristo unakataza kumdhulumu mtu, na Uislamu ni hivyo hivyo. Maana yake nini? Kama wote sheria hizi tunazifata, basi tujue aliyetoa sheria hizi ni Mungu, na sisi sote lazima tumuogope, na tujue iko siku tutakutana naye, iko siku tutakutana naye. Kwa hiyo turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuwaunge mkono wahadhiri, tuwaunge mkono walimu wa madrasa, tuwaunge mkono viongozi wetu wa dini, tuwaunge mkono mashehe. Tuache tabia ya kurumbana. Hatuwezi kuweka umoja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema tuungane ili tuwe kitu kimoja. Mwisho, kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Mwaipopo kwamba tutahitaji sadaka zenu na nyinyi wachache tu mliokuja, kwa sababu kuna kuhamisha vitu, kurudisha, kuna maandalizi ya mikutano mingine inayokuja, na mikutano mingine itakayokuja tutaifanya tukiwa live kama hivi dunia nzima. Yaani hapa naongea mimi hapa, Omani wanaona, Uingereza wanaona, Marekani wanaona, China wanaona, sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Maana yangu nini? Baba yetu mmoja Adam, mama yetu mmoja Hawa. Uwe Mkristo uwe Muislamu, hakuna Mkristo mwenye miguu mitatu, hakuna Muislamu mwenye miguu mitatu. Mkristo ana miguu miwili, Muislamu ana miguu miwili. Jinsia ya mwanaume wa Kikristo na jinsia ya mwanaume wa Kiislamu ni moja. Jinsia ya mwanamke wa Kikristo na jinsia ya mwanamke wa Kiislamu ni moja. Maana yake nini? Aliyetuumba ni mmoja. Huyo ndio anatakiwa aabudiwe, huyo ndio anatakiwa aogopewe, na kila mtu ajue duniani kuna mawili, umkufuru Mungu au mshukuru Allah. Ninyi nyote mliyekuja hapa na kushukuruni sana, mmeacha shughuli zenu. Sehemu hii kama ingetangazwa wanapatikana wapigaji mziki, holi lingekuwa dogo. Haki ya Mungu, ili holi lingekuwa dogo hili. Ili holi hili mpaka nje wangefungiwa skrini. Tatizo hapa anatajwa Mungu, hapa anatajwa Mungu ndio tatizo. Na ndio maana utakuta hata akifa mwanamuziki utakuta mtu anasema ampumzishe Mwenyezi Mungu kwa amani. Wana neno lao la Kiingereza wanatumiaje? Rest in peace. RIP, rest in peace. Haya maneno ya uongo haya. Ili neno ili rest in peace la uongo. Kuna kupumzika kaburini? Wewe tani 80 za udongo unaenda kupumzika nini wewe? Hakuna feni, hakuna umeme, hakuna kuchaji simu, huongei na mtu, hakuna mkeo, hakuna mtoto. Kuna rest in peace pale? Rest in peace inategemea Mungu umemfanyia nini duniani. We Sule, sijui unanielewa. We Sule, sijui unanielewa. Umezini hapa unataka rest in peace? We muogope Mungu wewe. Hakuna rest in peace hapa. Rest in peace unatoa mali, unaacha inatumika. Wewe unakaa kaburini, Allah anaangalia. Bila wewe fulani asingeswali, bila wewe msikiti usingejengwa, bila wewe watu wasingemjua Mungu. Pale Mungu ndio anakuletea rest in peace. Rest in peace. Wewe muogope Mungu wewe. Bwana Mtume anasemaje? Kaburi inawezekana ni shimo la motoni au ni shimo la peponi. Wenzio wanaweza kukusemea rest in peace, kumbe uko motoni, fi nari jahannam. Wewe ndio ulikuwa unajenga madangulo, watu wanazini. Rest in peace unaipata wapi? Wewe ndio ulikuwa unapiga fitna, watu wakitaka kwenda kuhubiri dini, wewe unawaambia watu wasitoe. Rest in peace haipo. Lakini angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia anasemaje? Mtu yoyote akafanya jambo, lile jambo likawa dogo, lakini ile udogo wake likawa na kheri, basi Mwenyezi Mungu humlipa yule mtu kutokana na udogo wake. Alafu mtu huyo huyo akafanya jambo ovu, lile ovu likawa dogo kama udogo wa ovu, basi mtu huyo analo hilo ovu mpaka siku ya Kiyama.
Na tisa kabisa, maliza baba.
Kiyama kimekaribia, dalili za kiyama zote zimekaribia. Mtume anasema ukiona wanaume kwa wanaume wanaoana, dalili ya kiyama. Ukiona wanawake wamekosa aibu, dalili ya kiyama. Ukiona watoto wa zinaa wengi, dalili ya kiyama. Ukiona matajiri hawatoi hela zao, dalili ya kiyama. Ukiona watu wanacheza kamari sana, dalili ya kiyama. Ukiona mashehe kwa mashehe hawaheshimiani, dalili ya kiyama.
Mtume akamalizia, ukiona duniani nchi zinapigana, kila mahali kuna vita, iogopeni siku mkihudhurishwa kwa Allah nyinyi pamoja na mimi, siku ambayo kila mtu atatakiwa aeleze duniani amekuja kufanya nini, mpaka anakufa kamfanyia nini Allah. Iogopeni siku hiyo. Mwisho mtuombee dua waadhiri wenu. Sisi waadhiri wenu tuombeeni dua tupate hatima iliyokuwa njema pamoja na ninyi, mwisho mwema. Na nyinyi Waislamu wote mliohudhuria hapa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuja kwenu hapa, Mwenyezi Mungu akuandalieni janna siku ya Kiyama. Semeni amin. Na wale wote wanayetusikiliza, kama tuna makosa, tuna madhambi, tunakuomba ya Rabbi utusamehe, kwa sababu sisi umetuumba ni dhaifu na hakuna anayeweza kusamehe isipokuwa wewe ya Rabbi Subhanahu wa Ta'ala. Na tunakuomba ya Rabbi, nchi yetu ijalie nchi iwe ya amani ya Rabbi, tufanye ibada, watoto wasome, biashara ziende, tupate hela ya Rabbi, tuweze kutoa katika dini yako. Tuseme amin, tuseme amin. Mwisho nataka niombe, mwisho nataka niombe kwa sababu tunaelekea mwisho kutokana na msimamizi wa mkutano huu. Tukuombeni sadaka Waislamu kwa uchache wenu. Nyinyi mliokuja, haki ya Mungu, wallahi thawabu mnazo, mmekuja. Na wale waliokosa ili hawapati mpaka kiyama. Haya maneno yaliyoongelewa hapa, siku ya kiyama watakumbushwa. Ulikuwa na kazi gani? Kwa nini ukwenda? Kilichokusubu kitu gani? Hukujua kama mimi naongelewa? Hukujua kama yanatajwa maneno ya Allah? Ulikuwa wapi? Wewe uliyekuja hapa una nafasi kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikuombeeni Waislamu, kina baba na kina mama, kuna vitu hapa vya kurudisha sehemu vilivyotoka. Kuna nauli wapewa wahadhiri warudi walikotoka. Kuna maandalizi ya vikao vingine vinavyokuja. Tunakuombeni nyinyi leo mfanye kazi ya kuchangia. Toa ulichonacho. Naomba nifanye dua, tuitikie dua, alafu kisha tuwaite wale ambao wanamwambia Allah, Rabbi, wallahi mimi sina kitu, lakini nimekuja kwa ajili yako. Simekosa sehemu yoyote kwa kwenda ya Rabbi, nimekuona wewe na mtume wako, na hiki nilichokuwa nacho ya Rabbi umenipa wewe, na nahakikisha ya Rabbi siondoki hapa mpaka nimekirejesha kwako, na hakuna ninachohitaji kwako ya Rabbi isipokuwa uniokoe na adhabu ya moto. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tuinue mikono tumuombe Allah. Inua mikono tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tia nia, tunataka tumuombe Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr warzuqna an-nadhara ilayhi wajhil karim. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba ya Rabbi, muda wetu ya Rabbi, tunajua tulikotoka, tunakokuja kwako hatujui. Ya Rabbi, tuko hapa ya Rabbi kwa ajili ya maneno yako matukufu ya Rabbi. Ya Rabbi, tupe nguvu ya Rabbi tuweze kuitangaza dini yako. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wote waliohudhuria hapa ya Rabbi, wenye maradhi, wenye matatizo, wenye watoto wagonjwa, wenye wagonjwa majumbani, wenye familia yao duni, tunakuomba ya Rabbi wape afya ya Rabbi. Tunafanya kafara ya Rabbi kwa ajili ya kuipeleka mbele dini yako ya Rabbi. Yoyote atakayesimama akaja akachangia ya Rabbi, ya Rabbi muangalie kwa jicho la huruma ya Rabbi. Hatuna wafadhili zaidi ya hao Waislamu ya Rabbi. Wameinua mikono ya Rabbi, mikono yao ya Rabbi isirudi patupu. Kuna wafanyabiashara ya Rabbi, kuna wafanyakazi ya Rabbi, punde watakapokwenda katika shughuli zao ya Rabbi, wape ya Rabbi fadhila zilizokuwa nyingi ya Rabbi.
Wape riziki ya halali, wape, usiwape riziki za haramu ya Rabbi, riziki ambazo wakifa ya Rabbi watakutana nazo ziwapeleke katika moto. Wape riziki ambayo wakiitoa ya Rabbi uwaelekeze katika janna ya Rabbi. Jalie ya Rabbi nchi yetu iwe na amani na salama. Haya yote ya Rabbi tunayafanya kwa sababu kuna amani. Tunafanya kafara ya Rabbi, tunafanya kafara ya Rabbi, tunafanya kafara ya Rabbi kwa sababu ya ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. Kuna wahadhiri wenzetu wametangulia mbele za haki. Tunakuomba ya Rabbi uwahifadhi kama ulivyohifadhi maneno yako matukufu ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa Nabii Muhammad. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbil ghufri wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala khayai minhum wa amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.